Na tutasoma. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 6, katika taabu zangu, katika taabu yangu nilimuita Mwenyezi Mungu, nilimulilia Mungu wangu anisaidie. Alisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kilimfikia masikioni mwake. Hapo dunia ikatetemeka na kutikisika, misingi na milima ikayumbayumba, kwani Mungu alikuwa amekasirika. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, tunakuinua Jehova, tunakuabudu Mfalme, tunasema wewe ni Ebeneza na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili Jehova kuabudiwa na kuheshimiwa, Mungu wa rehema. Asante Mfalme kwa sababu ya masaa haya umetupatia Bwana kusikiliza ujumbe wako Jehova Jire. Tuomba ukatunenee Yesu, nenee hali zetu, maisha yetu tukiwa hapa mlimani, nenea biashara, kazi, nenea Bwana wa majeshi dhoruba na mawimbi, nenea kila hali kwa maisha yetu, mfalme wa falme, ushindi ukaweze kupatikana. Nimekuita mfalme huu kwa huu mwaka wa 2024 Jehova, tukakuone kwa njia ya ajabu. Ebeneza, ukifanya yote, utukufu na sifa zitakurudia zote katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata nimeamini. Amen. Sema amen. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka ninene neno la Mwenyezi Mungu kwa dakika 6, Mungu atatupatia kidogo, kwa sababu najua kwamba tunangojea vile Mungu anataka nasi hapa mlimani. Mimi najua ya kwamba kwa maisha yako unaangalia mwaka mzima, tuko kutoka hapa mpaka Disemba, lakini naweza nikakwambia kabla sijatanguliza ujumbe huu tumesoma, nikwambie ya kwamba kwa mwaka huu uwe ukisoma kwenye kitabu cha Isaia 3 mstari wa 10 kila wakati. Hapo inasemaga itakuwa heri kwa watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. It shall be well with the righteous. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kwa sababu ya mwaka. Niko na imani kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu ya mwaka huu sana. Niko na imani kubwa sana kushinda miaka yote. Najua ya kwamba Mungu atatenda mambo mazuri. Mwandishi wa Zaburi hapo 18 anasema ya kwamba mstari wa 6 ya kwamba nilimulilia Mwenyezi Mungu katika taabu yangu na akanisikiliza akiwa kwa hekaluni mwake. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kumbuka kitu moja kilifanya tukuje hapa ni kulilia Mwenyezi Mungu. Na kitu moja si kulilia Mwenyezi Mungu tu, tunalilia Mwenyezi Mungu asikie. Ambia jirani yako tunalilia Mwenyezi Mungu asikie. Sababu watu wanaweza wakalia na akakosa kusikia. Lakini tunalilia Mwenyezi Mungu akasikie. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hiyo ndio ombi letu siku ya leo, ya kwamba kilio kile tumelilia Mwenyezi Mungu ikaweze kumfikia, maombi ambayo tumeomba ikaweze kufika mbele zake na akaweze kutusikia, kwa sababu akisikia hapo ndio mambo mazuri inatoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unaweza ukalia mbele za Mwenyezi Mungu na akose kusikiliza, lakini ukilia upate tu kibali mbele zake, ulie tu mbele za Mwenyezi Mungu na akasikie kilio chako. Akisikia tu, lazima kuwe kuna mambo itabadilika kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu haongeagi mambo ikabaki vile yalivyo. Haleluya. Ni aidha aongee yakiwa mazuri yaharagane, ni aidha aongee yakiwa mabaya yawe mazuri, lakini sauti ya Mungu haiwezi ikatoka asikie kilio cha watoto wake akaweze kusikia, ikimfikia na aisikie, lazima aongee. Na Mungu akiongea lazima kuwe kuna mambo kwa maisha ya mwanadamu itakapobadilika. Na nimekuja kukuletea ujumbe mzuri kwako, nikwambie hivi ya kwamba anasema hivi mwandishi wa Zaburi, aliposikia kilio chake dunia ilianza kutingika. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwambie, piga mtu haifai, mwambie na dunia ikatikisike, ikatikisike kwa sababu yako. Wewe salimia mtu hapo, mwambie na dunia itingike kwa sababu yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana.
Yaani anasema hivi, wakati Jehova alisikia maombi, dunia ilianza kutikisika. Yaani sikiliza nikwambie, kuliingia shake up kwa dunia, kwa sababu kilio cha huyu mtu alikuwa analia Mungu kimefikia Bwana. Nacho kwa sababu kimefika, lazima miamba na nguzo zingetikiswa. Kilichokuwa kinafanya mtu huyo alie lazima kingetetemeshwa, ndio kiweze kuoneshwa hakina nguvu kuliko yule ambaye alikuwa analiliwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nimekuja kuambia mtu siku ya leo ya kwamba dunia na ikatikisike, na ninakwambia hivi, Mungu akisikia maombi sio kama mwanadamu. Mwanadamu unaweza sikiliza ukiomba sababu anakona ujinga, asheke, akushekelee. Mwanadamu anaweza kusikiliza ukiomba kwa sababu ya kautoto, aweze kukejeli maombi yako. Lakini Mungu akisikia maombi yako na imufikie kilio chake, lazima kuwe kuna mambo itatikisika kwa maisha yako. Na nimekuja kukuambia hivi siku ya leo ya kwamba tarajia Mungu mwaka huu akufanyie kitu ambao utaona ni kama dunia inatikika kwa sababu yako. Kwa sababu najua kitu moja, kuna watu watang'olewa na mizizi ile ilikuwa inakamata watu chini. Kuna watu Mungu atafanyia kazi, hata kule tulikuwa tunachekelewa, wale walikuwa wanatucheka waanze kulia wenyewe kwa sababu ya kuona vile Mungu amefanya kwa maisha yetu. Ninasema leo katika jina la Yesu Kristo, na misingi ya dunia ikatikike. Yani ndĩraigua thĩinĩ wakwa atĩ Jehova Ngai nĩaroka gwĩka kĩũndũ fulani gĩgũtũma thũ citũ nginya ciremwo nĩ kwaria wega. Yani tũmarĩtwa tũu metanaga, nĩndĩraigua kũrĩ kĩũndũ Ngai agwĩka thĩinĩ wakwa. Yani ndĩraigua ta ngoro yakwa ĩngĩhingũrwo kume kĩũndũ fulani Ngai agwĩka. Ndakwĩra tũkiuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ Ngai agwĩkĩra mũndũ wĩ gũkũ wĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna kitu Mungu atafanyia mtu, na nasikiliza, wacheni niwaambie, nasikiliza kwa ubali sauti ya shangwe kwenye ulimwengu wa kiroho. Nasikia sauti ya shangwe, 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 shangwe. Nasikia sauti ya furaha. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ninasikia kuna kitu Mungu atafanyia watu mwaka huu. Huyo jirani mnapakana na yeye hapo, hata yeye atatulia. Na wacha nikwambie kitu, wakati ule kuna kuwaga Mungu akikuja kuadhibu, pande ingine kwa watu wa Mungu kuna kuwaga na blessings. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo, wewe ambao unalilia Mungu, endelea kulilia mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kũrĩ kĩũndũ Ngai aroka gwĩkĩra andũ mwaka ũyũ. Nĩ ndĩrona andũ matũrĩte mathĩna-inĩ, Ngai akĩmaruta mathĩna. Nĩ ndĩrona andũ matũrĩte cioho-inĩ cia kĩbamĩrĩ, Ngai agĩũka gũciĩrutania na atuĩke wa kwambararia andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ ndĩrona matũrĩte thĩna-inĩ wa kĩũngoma fulani kĩa mĩrimũ, atĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩkũrũgama nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai akũinainia thĩinĩ wa andũ. Nĩ ndĩrarĩria mũndũ ũraigua kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩ kũrĩ kĩũndũ Ngai agwĩkĩra andũ, ona caitani atigwo amboekete. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Na nĩ ndĩraigua thĩinĩ wakwa kwĩna kĩũndũ, nĩ ndĩraigua thĩinĩ wakwa kwĩna kĩũndũ kĩrenda kuma, atĩ kwĩna kĩũndũ Ngai arenda gwĩka, kĩũndũ gĩa kũgegia andũ arĩa angĩ. Amũkĩra kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, amũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Atĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ Ngai, nĩ ndĩraigua thĩinĩ wakwa atĩ kwĩna kĩũndũ Ngai aroka gwĩka. Thũ citũ, Njeri angĩ aina rwĩmbo ina atĩ thũ citũ ikĩmenya Ngai ũrĩa tũtungataga matingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ. Nĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ na manjigue, kĩrĩa Ngai agũtwĩkĩra, agũtwĩkĩra ta ũrĩa ekĩire Hana, akĩenda gũtuliza kana akĩenda gũtuma mũnua shindwe sana, akĩenda kũhinga mũnua wa Penina. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwĩna kĩũndũ Ngai agwĩkĩra andũ mwaka ũyũ, Atĩ ona nginya andũ arĩa makwaragia ũru na arĩa makuonagĩra ũru, mĩnua ĩyo yao Ngai nĩakũmĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ njĩra Ngai akũhingũrĩra andũ mwaka ũyũ, atĩ ona andũ mageria gwetha kũrĩa Ngai ahĩtũkĩire, mageria kuonania makaga njĩra. Nĩ ndĩrarĩria mũndũ ngwĩre mwaka ũyũ rĩ, ũyũ ti mwaka wa gũkua ngoro. Ona waigua tũkĩrĩrĩra Ngai, nĩ tũramenya nĩ arĩtie maũndũ mega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ. Thikĩrĩria ngwĩre ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kwĩna mĩrango, kwĩna matũra tũracenjio nĩ Ngai, yani tũtũra twa andũ a ũiru kau Ngai nĩ aragũkonya na nĩ arakũruta. Gatũra-inĩ ka andũ a mũcene kau Ngai nĩ aragũkora nĩ arakũruta. Gatũra-inĩ ka andũ a mathirĩ gaka Ngai nĩ aragũkora nĩ arakũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Gatũra kau, Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna mahali Mungu anatoa watu. Na wacha niwaambie kitu, wacheni tuingie kwa Mungu kabisa. Ndio niliwaambia kwanzia next week, wacheni tufanye fasting ya siku 21 ya kukunywa, tuanze mwaka na Mungu kabisa. No nĩndĩraigua thĩinĩ wakwa atĩ nĩ kũrĩ kwĩna ũira wĩ njĩra, kwĩna ũira wĩ njĩra ũrĩtũma thũ ya mũndũ ĩkome thibitarĩ. Nĩ kũrĩ ũira wĩ njĩra ũrĩtũma andũ a ũiru makome thibitarĩ. Nĩ kũrĩ ũira wĩ njĩra ũrĩtũma andũ angĩ mende kwĩita. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai aroka gwĩkĩra andũ, na kaũndũ karĩa Ngai aroka gwĩka kĩrĩtũma thũ cianyu angĩ ao moke menyitithanie nawe nĩ tondũ wa gũconoka. Nĩ kũrĩ magũrũ ma thũ ndĩrona magĩũka kwĩnyitithania nawe nĩ tondũ wa gũconoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Thikĩrĩria ngwĩre, ndakwĩrire andũ a ũiru mahũraga mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ. Watu wa wivu wanapiganaga na ule mtu ako na kitu ndani yake, lakini mtu hana kitu hawanaga shida na yeye. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na nataka nikuambie hivi, pamoja na kulipishiwa na Bwana huu mwaka, siku moja tutakuja hapa tushuhudiane hapa hapa mlimani, hapa mlimani hapa. Nĩndĩraigua nĩ kũrĩ kĩũndũ Ngai agwĩkĩra andũ gĩgũtũma nginya andũ matũraga mĩnyamarĩko-inĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai agwĩkĩra andũ mwaka ũyũ wa 2024, andũ matũraga ruo-inĩ, andũ matũraga mbara-inĩ, andũ matũraga mathĩna-inĩ, andũ matũraga magiĩkaga, andũ matũraga mokagĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai agwĩkĩra andũ, na ũndũ ũcio reke ndĩmwĩra nĩ ũira wĩ haha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ ndĩraigua gĩkeno kĩingĩ thĩinĩ wa tũnua twa andũ aingĩ. Nĩ ndĩraigua mawĩra ma gĩkeno na thayũ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kĩrĩa wagereire mwaka ũrĩa ũngĩ tigana nakĩo, mwaka nĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ nginya maobici nĩ makũhingũka mĩrango ĩyo mahingaga Ngai nĩ akũmĩhingũra nĩgetha andũ a Ngai maingĩre. Nĩ kũrĩ andũ magũcucwo nĩ Ngai nĩgetha Ngai ambararie andũ angĩ. Mbarĩ ya ũiru, mbarĩ ya mĩtĩ camba, Ngai nĩ aramĩcuca mwaka ũyũ agĩcaria mbegũ yake nĩgetha yambararĩrie. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kũrĩa makũhingĩire mĩrango, Jehova Ngai nĩ aramĩhingũra. Kĩrĩro nĩgĩkinyĩru Ngai. Kuna mwandishi mmoja wa Biblia aliandika ya kwamba kilio inatoka Rama kwa sababu Raheli analilia watoto wake. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu hawako tena. Kilio kimefikia Mungu cha watoto wa Bwana. Na mgoje kile Mungu anakuja kufanya kwa watu mwaka huu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna ngathĩ maita merĩ. Ngathĩ ici nĩ igĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ kũrĩ ngathĩ ĩrambatia andũ a Ngai wega, na nĩ kũrĩ Ngai ya gũcuca thũ cia ũhoro wa Ngai. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ndakũhoya Ngai akũige thĩinĩ wa ngathĩ ĩno ya kĩroho, ya kĩmũtũrĩre, ciana ciaku, mũthuri waku. Ngai arotũma mwambate thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga mũthekererwo Ngai arokĩnina. Ndĩna ũma thĩinĩ wa Ngai. Bwana Yesu na atukuzwe sana, ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya, na sijui ni leo, sijui ni kesho, lakini nasikia kitu ambao adui hawezi akafunga. I'm telling you, Adui hataweza kufunga. Kuna kitu nasikia kwenye ulimwengu wa kiroho ya kwamba kuna kitu Mungu atafanya na adui hatakuwa na uwezo wa kuzuilia. Adui hatakuwa na uwezo wa kuvuta kule mbali. Kuna kitu Mungu anafanyia watoto wake, na nakwambia hivi, wewe ikoje? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Arĩa matũrĩte thĩ, matũrĩte mathekereirwo, arĩa maingagĩra maobici ũgatuo mata, arĩa meragwo inyuĩ gĩthomo kĩanyu ikara na hau nja. Jehova Ngai nĩaroka mwaka ũyũ. Mungu anakuja, Mungu anakuja. Wale mapasta mko chini sana, msikufe moyo. Wale tuko na kanisa dogo dogo, we tusikufe moyo. Pastor, ambia pastor mwenzako tusikufe moyo. Huyu mwaka Mungu anakuja, Mungu anakuja. There is God in heaven. Na Mungu akikuja kwetu hapitiagi kwa maadui. Sababu angekuwa amepitia kwa maadui, angekuwa kwanza anapewa sapa mingi ndio akule asahau kukuja kwetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema, mwaka ũyũ ndamuhoera nginya huchia uko mwi very smart, muko mwi very smart. Mutigekere marinda ta maya njĩkĩrĩte, maya nĩ ma mahoya, tondũ ũngĩkĩra ta gĩkĩ andũ nĩ makwaga kuona ta kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere, tondũ ũhana oro ũguo wewe kĩũndũ gĩtarereweka. Ngai arotũma ona inyuĩ mũkire onacio maraigua thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai ekĩre ũri thĩinĩ wa nyũmba yaku atĩ mwaka ũyũ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩrekĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwaka ũyũ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩrekĩka thĩinĩ wa familia yako, na Mungu akaweke alama kwa maisha yako. Na kitu kingine nakwambia hivi, wale wameshindana na wewe sana, wagojee wakifilisika, wagojee wakiisha, wagojee wakifilisishwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kambĩ ya thũ mwĩharĩriei, jiandaeni. Last year mumetumia madhabahu yenu kutushambulia, naye Mungu wetu ako mwaka huu sawa sawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Please, ũngĩngora Ngai andathimĩte na gakari kangĩ, ndũkanjiguĩre ũiru, kwĩna kĩũndũ ndĩraigua thĩinĩ wakwa. Please, ũngĩigua Ngai anengerete gatĩri mwaka ũyũ, ndũkanjiguĩre ũiru, nĩ kũrĩ kĩũndũ ndĩraigua thĩinĩ wakwa. Na onawe twakuona na kĩndũ tũtigũkũiguĩra ũiru. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Ndĩna ũndũ ndĩraigua rĩrĩa ngwĩragĩra Ngai haha, nĩnjiguire ndarĩkia kuo ndaigua kĩũndũ thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndaigua kwĩna kĩũndũ Jehova Ngai aroka gwĩka. Ndakũhoya we thĩ yakwa ũrandora hau mũtandao-inĩ, ũikaigua na ndarathimwo rĩ, ndũkaigue ũru, ndũkaigue ũru. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na wona ndarathimwo, ndinarathimwo atĩ nguonie, ndarathimwo Ngai akuonie atĩ ũguo wamũhũrire no ũhote kũmũrathima. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ĩnĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ ũrĩcemania nao ũguo ũtũrĩte makũhũraga mbara, mwacemania mwaka ũyũ ũtathirĩte ũrigwo kana nĩũ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Sikilizeni niwaambie, nawaambia nikiwa mtu wa Mungu, nawaambia hivi, huu mwaka kambi za maadui kuna vita, na ni vita ya Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Aliyefungua mdomo wake kukushambulia, ushungu ataukula na hiyo mdomo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Aliyetumiwa na shetani siku moja kufunga mambo yako, kuna wale wanafungaga mambo yale watu wale wengine. Huu mwaka nakwambia hivi, huu mwaka kila ndĩraigua no kwĩre ũũ atĩ kwĩna gĩkeno na kwĩna thayũ na kwĩna ũira mwerũ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe umekuja mahali hapa, sikiliza nikwambie hapa, wacheni tuingie kabisa kwa Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wacheni tuingie. Nimekumbuka vision Mungu ameniletea tukikuja kuvuka mwaka na hapa hivi karibu hapo Disemba.
Ya kwamba naona nikiwa kwa maombi na microphone nikitembea hivi, niliambia wachungaji wengine hapa, nikitembea hivi kwa madhabahu nikiomba, naona madhabahu kubwa sana, ya kwamba natembea kwa madhabahu kubwa, lakini holo haina kiti hata moja. Holo haina kiti hata moja ile naombea. So naomba, nasikia echo ya hall nikisema Bwana Yesu, unasikia Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Jesus, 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 Jesus. Nasikia echo kwa ile hall ya kwamba hakuna mtu, hakuna kiti. Lakini nikiwa kwa hali yangu ya uombezi, miti ikaanza kuingia kwa kanisa. Miti ikiwa imekauka, miti ambayo haina matawi ikaanza kuingia kwa kanisa. Hata kale kadogo kaliingia kalikuwa kamekauka. Na the more miti hapa inaingia kwa kanisa, nikiendelea kuomba, ikaanza kupata matawi, ikaanza kupata branches. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nikiwa pale kwa madhabahu, miti ikakuja ikajaa mpaka nikakosa barabara ya kutoka kwa madhabahu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. So mimi kwa kuelewa kwangu ninajua kile nilielewa, ambao sitakuambia wewe adui, wewe kama hakao umechanganyikiwa. Shindwe sana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikilizeni niwaambie hivi, yale mambo Mungu ameweka mbele zetu, hata adui hatakuwa na uwezo wa kufunga. Hata wale wanaetaka kwa maombi machafu, Baba katika jina la Yesu nimeomba, wewe omba. Nilikwambia tukivuka mwaka mlituombea sana tusiendelee. Tukaendelea kabisa kwa hiyo maombi yenu. Yani Ngai, yani Ngai witũ, Ngai ũrĩa tũhoyaga, ĩ wa Abraham, ĩ na Isaka na Jakubu, na nĩ tondũ wa Jesu gũtwenda rĩ, agatũtwara mbere ya Baba. Mwatũhoera ũru rĩ, Ngai agarũranagĩria mahoya macio igũrũ agatũrathima. Na nĩguo ndakũhoera ũmũthĩ ũyũ nĩguo ujumbe wa Ngai, ya kwamba maombi yote, mambo yote ilikuwa ikiinuliwa kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wacha adui awe frustrated. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wacha awe frustrated. Na kuanzia hapa, Isaia aliambia watu, panueni hema zenu. Anza kupanua hema yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Anza kupanua hema. Anza kupanua hema yako. Kwa sababu nakwambia wanakuja walio kwa umbali. Anasema watoto waliotekwa nyara wanarudi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwaka huu nimewaambia hata wachungaji, tafadhali, haki mkiona Mungu amenibariki, ukajiguire ũru, ukajiguire ũiru. Pastor Musyimi niĩ warathimwo, nĩngũthiĩ na mbere kuhoya Ngai akũrathime biũ, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩninĩte bũrũri witũ ni spirit of jealousy. Jambo moja inafanya watu wauane na wamalizane, wanapelekana kwa waganga na kwa warogi, ni the spirit of jealousy. Kwa sababu number one, huyu hataki kuona ule akiinuka na ule mwingine hataki kuona ya kwamba mwingine akiinuka. Sio lazima mtu akimbie usiku na mchana akikibisana na ule mwingine. Nimewaambia hivi, Mungu akianza kukubariki hakuna kitu watafanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Aliyepeana hizo baraka atazilinda. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na nakwambia mbele ya hiyo mtambo, ujiangalie maadui zako mwaka huu wakipigwa na Mungu. Ikiwa kuna adui anakupigaga bila kosa lolote, haujamkosea, haujamfanyia chochote, anakupiga, anakudhalalisha, anakuongea mambo ya uongo, fungua macho yako mawili, kwa sababu mwaka huu utaona vile Mungu atafanya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilize niwaambie nikimalizia, Ngai ndahana mũndũ. Kwĩna mũini wa rwĩmbo ainire, Ngai nĩ mwega ndahana mũndũ, wona weriraga kuohera, agakuonia mĩrimũ yothe.
Noka na kariganĩrwo nĩ ũrĩ wehia. Ngai ndahana mũndũ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tarajia Mungu kumaliza. Wacha niwaambie. Kwanza watu wengi watajua Mungu amekuja kwao. Wale wanakujua wanakulaga na kuguni. Kuna nyumba za watu wengi sana kuna kuguni siku hizi. Na si uchafu. Si uchafu. Uchafu gani? Na unaona vile watu wako smart mpaka wanajipaka marashi. Hata huku amepaka, huku amepaka. Hata hizi kunguni hazinaga aibu. Sababu zinaumaga mpaka makeup. Shetani na asidwi. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikilizeni niwaambie. Hizo vitu mnaonaga kwa nyumba zenu sababu ni mapepo. Na tunaona hata zikipigwa dawa hazikufagi. Mapanya zinapigwa dawa na hazikufi. Mende zinapigwa dawa na hazikufagi na haziishagi. Ni mapepo za umaskini. Utaona Mungu akizimaliza ndani ya nyumba yako. Na ukiona zikiisha, jua malaika wa baraka ameingia kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Kuna mabadiliko kwenye ulimwengu wa mwili wa kuonekana na mabadiliko kwenye ulimwengu wasioonekana wa kiroho. Tena kuna kitu kingine Mungu alikuwa ameniambia. Watu wagoje mabadiliko fulani ya kubadilishiwa mpaka marafiki, ya kubadilishiwa mpaka madestiny helper. Yaani mtu yule alikuwa anakusaidia na aliringa, ataondolewa na Mungu ataleta mtu mwingine katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna mabadiliko Mungu analeta mwaka huu. Huyo mtu aliyekuja kukusaidia akaanza kujipiga kifua, utakuta amewekwa nje na Mungu kwa hiyo position ameweka mtu mwingine. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ngosheeni kibali cha Mwenyezi Mungu. Nimekuambia kuna mabadiliko. Hata kwa watu wa familia wale hawakutaki, wacha kujilazimisha kwa mtu. Usijilazimishe kwa mtu. Kama mtu hataki mambo yako, wewe jitenge wewe. Kwa hewa ni ya Mwenyezi Mungu na ni ya bure. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza niwaambie, shida yetu ni kushinda tukijisukumilia mahali hatutakikani. Mimi kwanza niliambia Mungu, nikajua hapa na unifunulia sitakikani hapo, mimi huwa natoka haraka sana. Kwa sababu sitaki kujilazimisha mahali Mungu hataki. Wewe wacha kushinda ukijisukumilia kwa watu. Hello, hello, hello. Na mtu anakuambia, nitakupigia baadaye, nitakupigia kesho asubuhi, nitakupigia kesho jioni, I'm very busy. Wewe futa hiyo namba katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Futa hiyo namba. Wewe wacha Mungu akupatie wengine. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huu si mwaka wa kujilazimisha kwa watu. Huu ni mwaka wa tuingie kwa Mungu naye Mungu alete watu wengine kwa maisha yetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nakwambia hivi, nakwambia kuna mabadiliko. Nakwambia kuna mabadiliko. Kama kuna mtu alitumiwa na Mungu, sikiliza niwaambie. Hebu kuja pastor, kuja niwaambie. Sikiliza, niwaambieni hapa. Simama hapa. Simama hapa. Simama na hapa. Kuna mtu anaitwa destiny helper. Na destiny helper anaitwa na Mungu kwa mtu aweze kukusaidia kwa njia fulani. Na sasa sikiliza nikwambie hivi. Atakapokuja, anakujaga hivi, mnashikana, mnapelekana. Lakini akianza kiburi na maringo, Mungu anamuondoaga. Kwa sababu vision haiwezi ikakufa ya Mungu, lazima itaendelea. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Toto haiwezi ikakufa ile imetoka kwa Mungu. So anaondoleagwa na kunabadilishwa na mwingine anakuja. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Washa mwezi wa Januari, kama kuna mtu unajilazimisha kwake, kwanza Mungu amuondoe yeye mwenyewe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu alete mtu ambaye mtapelekana bila kusumbuana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ni kuria andũ metagwo aunangi a cioneki. Ngai aromehutia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Andũ maunangaga cioneki cia andũ arĩa angĩ na andũ maninaga cioneki cia andũ arĩa angĩ. Jehova Ngai ũraigua ihoya rĩakwa, ũkĩhutĩria andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Atĩ mũndũ ũkaga gwaku arĩ mwega na akiuma gwaku athiaga gũkwaria maũndũ moru. Andũ mwaragia nao mũgatheka mwĩ metha-inĩ, magacoka gũthiĩ kũhũranĩra thimũ makĩaria ũru waku. Jehova Ngai aromehute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ta thikĩrĩria ndĩmwĩre, rũgendo rũrũ rũrenda mũndũ ũrĩa ũtũmĩirwo we nĩ Ngai, no ti mũndũ wa kwĩ. Kama wamama wananiulizaga, Apostle, omba ulize Mungu kama huyu mzee ni wako. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũrorio ũguo rĩ, marĩ na ciana ya kukuonia. Ule mtu anaulizwa ulize kama ni bwana yake, watoto ni wanne ama watano. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa nini tusiulize Mungu? Hawa watu pengine wale tuko na wao ndio wanatukula Mungu, kama ndio wanatukula kwanza aweze kuwaweka kando, ndio tuweze kuingia kwa territory zetu vizuri za baraka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilizeni niwaambie hapa. Kĩoneki gĩaku gĩtikohwo nĩ mũndũ, asante. Kĩoneki gĩaku gĩtikohwo nĩ mũndũ mwaka ũyũ. Na kĩroto kĩrĩa wĩ nakĩo gĩtigathinĩkanio nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Na ngoma ndagakorwo na hinya wa gũthinĩkania kĩroto gĩaku na kĩoneki gĩaku. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kila mtu hapa, isipokuwa uwe akili si mzuri, isipokuwa uwe akili si, hakuna mtu hana maono ya mwaka huu. No ũkorirwo wĩna ngoma ĩgũceragira ya gũthogorania meciria. Ũngĩona ndũrakinya handũ ha gwĩciria mwaka ũyũ ndĩrenda 1 2 3 4, wĩna ngoma ĩrabatara gũkũrwo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. O mũndũ o mũndũ nĩ kũrĩ ũndũ ũrerĩra Ngai atĩ mwaka ũyũ Mwathani nĩngwenda gũkuona na njĩra fulani. Mungu, mwaka huu nataka kuinuka, nataka kubarikiwa kikazi, nataka kuinuliwa kibiashara. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilizeni niwaambie, saa hii tuko hapa mlimani. Linda sana maono yako, sababu shetani anatumanaga kwa maono. Shetani anatumanaga maono ipigwe na ifungwe. Hiyo kabiashara unaona ndio maono yako, ukitarajia Mungu akuje aweze kuinua zaidi na zaidi. Chunga sana, kwa sababu shetani anatumanaga hapo, na akikuja wewe na wewe lazima uwe mtu ambaye mtu ako kwa maombi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Pia akijaribu shetani akijaribu kuja, ndamuhoera nginya airĩtu arĩa me kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, mwaka ũyũ ndũkorio gwĩkwo matharau, na Ngai akwĩhutĩria mũndũ kĩnyangarika. Usiulizwe na mtu ambaye hana adabu. Wewe uko na heshima zako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Macharia, si afadhali tuwaombee mambo mazuri kwa sababu sisi tuko na doa. Kama ungependa, kama haujaona furaha iliyo na John, huwezi ukajua kile tunaongea. Kama hujaona vile John amerukaruka pale, ati John ndamura ndona kigosho gĩake kiuma thĩinĩ wa level ĩngĩ, sio level hii hapa tulikuwa. Ombeaga watu wale wengine mambo mazuri. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sababu hata wewe mtu akifurahi hata wewe utafurahi. Sasa saa ingine huwa najiuliza hivi, ndĩũragia ciũria ta ithatũ mũthenya ũngĩ, hatukuwa tumevuka mwaka, hata sikuambia mtu. Nikajiuliza swali moja, na wewe pengine sijui kama ushaifikiria hii kitu. Nikauliza Mungu, nilikuwa najiuliza na nauliza Mungu, mbona boma za watu wale wanaonekanaga kama wamepatiwa kasura ambao kanavutia kidogo, kakona mwangaza kidogo, ndizo zinabomokaga? Wale watu wako na sura zile ambao Mungu alikuwa anapeana akiongea juu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Watu, kuna watu walikuta Mungu akipeana sura, lakini anaongelesha malaika akimwambia kule anamtuma. Hizo boma zao hazivunjikaki. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hizo boma zao huwa hazifanyi nini? Haya, nimejiuliza maswali mingi sana mimi. Hebu fanya investigation yako. Uende uangalie wale watu wamekaa hivyo, uone vile wanakuwa wamependana. Lakini wale wanaonekana kama walizaliwa kukiwa na mwangaza kidogo, Boma ni 100 na hakuna inasimama. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nilikuwa najiuliza, nikaona mama ako kwa mtandao, alikuwa anaonyesha ndo pale, hata wewe umemuona, ako na watoto moja moja 10 na ngapi, hata wewe ulimuona 13 wa saa hii kama tule tumefuatana hivi. Na unaona ule mzee ile upendo ako nao kwa huyu mama, huyo tu wa maigira, tu wa maheni, tu wa ubroka. Unajua kwa hawa wamezaliwa kukiwa na mwangaza kidogo, hata ukiona wameshikana kwa barabara namna hii ni andũ marahinga maitho. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini hao wengine, Mungu mambo yake ni Mungu mambo yake ni ya maajabu sana. Ati ũcio ũronekana arĩ mwega ni andũ aingĩ, ndangĩrũgamia kĩhiko, hawezi akasimamisha boma. Na huyu anaonekana hata ukitembea na yeye, hata unaweza kosa kusema ni sister yako ule, hata unaweza sema ni sister in Christ. Huyu boma yake iko na upendo ule haujawahi ona. Wewe unajiona uko sawa sawa, yako inakaa jehanamu. Shetani na asidwe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yaani kuna mambo niliangalia na ndio Kohelethu aliangalia mambo mingi akasema ati niĩ nĩndorete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa na ngona maũndũ mothe nĩ ma tũhũ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba ametazama mambo yote akaona ni bure. Sababu mambo mengine ukijaribu kuangalia hata mnajipakaga vizuri, umejiweka vizuri, lakini Ngai aroigua tha mwaka ũyũ, Ngai aroigua tha mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu angalia wale watu wako smart sana, ati mũndũ ũcio nginya ndaragĩrio, akinyaga gwake huyu hwainĩ akaeta kamũcemanio akoria acio angĩ othe nyonire hau. Wĩrora gĩcicio-inĩ ũkageria kwĩrora nginya ndori cia makai, ũkageria kũingĩria hanini nao hanini cingaingĩre, ũgakora nĩ iraingĩra no gũtirĩ mũndũ ũrakũria, gũtirĩ mũndũ ũraciona. Angĩ mena nginya thenya ĩno ya igego, na nginya watheka mũndũ ũcio ndonaga ũguo, onaga tarĩ mwatũro wa kũmũringo wĩnaguo haha. Shetani na ashindwe. No mũndũ ũcio wĩrekereirie ũguo ma, mũndũ ũcio wĩrekereirie oro ũguo, ũrathiĩ oro ũguo, ati ũgoka ũkaigua tunataka kupeleka sister yetu kwa uthoni, kuna sister amebahatika. Andũ magakĩrora ũrĩa mwerũ biũ agĩũkĩrio, no ũrĩa mũthaka kanitha-inĩ okĩrio nĩwe ũrathiĩ gũtwarĩrwo ũthoni, akaumĩra na kũrĩa thutha, ona ndĩhakaga makeup. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrenda kũhoerwo, Ngai ndĩmwĩre, mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrenda maho, nĩ ũrenda mahoya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Saa ingine no gũkorwo tugaga nĩ mathabahu, no kaĩ mathabahu manyitaga andũ arĩa ega, karĩ mathabahu maya manyitaga andũ arĩa ega Mwathani, kwĩna thĩna. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwĩna gathĩna. Juzi, ni juzi tulikuwa Nyeri ya Manisani. Jana kulikuja, ni juzi tulikuwa na Pastor Musini, ni juzi tulikuwa na Pastor Musini na Pastor Shiku Nyeri. Tulisimama kwa tauni fulani, mama wa simu akakuja. Kwanza akanipimia mahali, alinipimia akiwa pale, tuko na hao kwa gari, akanipimia hivi. Nikaona ni kama ananipiga ka smile. Ni wa simu. Shika si, we, mama watoto sijasema ni mtu mzuri, wa simu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa. Kwanza alikuwa na nguo mzuri sana ya white. Ya white ilikuwa imefungwa pale chini. Na ni ya white inaonekana alikuwa amenunua juzi.
Akanipiga kasmile. So tuko hapa na hawa kwa gari. Nikamwangalia nikatera mara ya kwanza. Nikaangalia hawa. Nikaona bado ananiangalia. Akakuja kwa gari akafanya hivi mkono. Wewe ni pastor? Wewe ni pastor? Nikamwambia eh. Akaanza kama mtu wewe anataka tu hii. Yaani ni mundu ugucĩrĩirio nĩ ta ngoma ĩgucĩrĩirio haha ngari-inĩ. Shetani na ashindwe. Nikamuuliza, wewe kwenu ni wapi? Akaniambia nina hapa. Hebu imagine hivi, ndio nakwambia maisha haya, maisha ile tunaishi inataka maombi. Inataka maombi mingi sana. Nikamwambia sasa mnatakaje? Nataka nichangiwe. Kwanza atwirire arenda au acangirwo kabahasha. Ndenda moja angire kabahasha ni Mkikuyu. Tukaseka tukiwa sote kwa gari. Tena sitakupatia pesa, naenda kukununulia unga ya sikukuu. Twende pale kwa duka. Nikampeleka kwa duka, akawa hata akifungiwa tu bado kasmailo nikaleka kutoka Nairobi. Shetani na ashindwe. Hata nikamuitishia nikamuongezea kasoda. Pewa kasoda na kakeki kabla uende kupika hizi chapati ukule. Bado kale kasmailo. Nikasikia mudo kigwa mundu handu koria atiri na wende gitoni ya muĩ. He, kwani leo umepata mtu? Mwathani wa Israeli. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu imagine huyu wasimu ni bibi ya mtu. Ni mtu ambaye hata tunaambiwa, tunarudi kuambiwa hata bwana yako ako pale anatengenezea viatu pale. Na huyu kichwa si mzuri. Sisi tuko na vichwa mzuri. Sisi tuko na vichwa mzuri boma zetu. Huyu ako na afya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Muturiro ni wenda kuhoerwo. Tera jirani muturiro ni wenda kuhoerwo. Tekira muturire ni urenda kuhoerwo. Ndikwenda ũtũre woyaga video hau magego magathirĩra hau tafadhali. Muturire ni urenda kuhoerwo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Toe Ngai aigue tha. Tuombe Mungu atuhurumie. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na Mungu atawabariki. Hebu simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Na kwa Yesu gũtirĩ mũndũ mũkũrũ. Aca, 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 nĩ kũhoya tũrahoya. Mũtũrĩre nĩ ũrenda mahoya. Na wona twahoya Ngai no nginya eke ũndũ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. No nginya Ngai eke ũndũ. Tarũgama na magũrũ maku. Tarũgama na magũrũ maku. Na Ngai nĩegũkũrathima. Simama na miguu yako. Nataka tuombe kwa sababu ya masaa ndio tuweze kuenda hapo pengine Mungu atakubariki. Funga macho yako, ambia Mungu jambo. Tutoke hapo kwa neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, ninakuabudu Jehova, ninakusujudu kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Tunakuabudu mfalme, tunasema wewe ni Ebeneza na hakuna Mungu mwingine kama yeye Jehova. Unastahili Bwana kuabudiwa na kuheshimiwa, kutukuzwa na kuinuliwa, Simba wa Yuda. Ninaomba mfalme wa falme ukashuke Bwana wa mabwana kwa neno lako Jehova. Ĩka kĩũndũ Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ĩka kĩũndũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ĩka kĩũndũ thĩinĩ wa kanitha waku Jehova. Mwathani twaramĩrie, Mwathani twaramĩrie, Mwathani twaramĩrie mĩhaka itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya kĩrathimo na wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Wewe umeniangalia hapo kwa mtandao, tumekuwa pamoja na wewe kutoka asubuhi. Nasema ubarikiwe sana. Kama hujaokoka, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimeokoka na nimeamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba mtazamaji wetu ukambariki, ukamuinua, ukamtetea, ukampigania, ukamshindania Mungu wa Israeli. Naomba Bwana kibali chako na ushindi wako na utukufu wako Bwana ukasimame. Kumbuka Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, mtu huyu Jehova, namuombea kibali, namuombea ushindi, namuombea kufaulu, namuombea kuinuka. Mwaka ukawe wa baraka na miujiza kwa maisha yake. Fungua njia zake, fungua milango yake, kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu.
Nimekataa kisirani kwa hii nyumba, kwa hii biashara, kwa hii kazi. Jehova, mkumbuke mfalme wa falme. Yule hana kazi mpe kazi. Aliye na kesi, Bwana wa majeshi, ukamtetee hiyo kesi ikafike mwisho. Yule hana mtoto mpe mtoto. Yule anapitia hali mzito iondoe. Yule Bwana ako chini muinue. Kwa utukufu wa jina lako Bwana wa mabwana. Ninawaombea wote Jehova Jireh, wasikilizaji wangu, wale wananifuata kwa Facebook, kwa YouTube, kwa TikTok, wote na wapo baraka na miujiza yako Jehova. Wakumbuke wale wasio na ndoa wape ndoa, wale wako na ndoa zimevunjika zikaweze kurudi. Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, wakumbuke wale wanataka kwenda nchi ya Kenya, ukawapatie visa na pasipoti na pesa zote Bwana wa majeshi zinatakikana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen, amen. Kaa chini.